Wengine wapo wenye wakuwa nazo nikawakawia. Tukaingia saa kidogo tu wakaanza kutangaza kidogo tu, wakasema kuna sasa tushamaliza, kuna mtu kijana atakuja kupanda jukwaa ndio wafanye nini, ndio wakate hizi na makazi, ndio waanze kupeana machakula. Akasema watu msiende, chakula ika hapa mingi sana. Ilikuwa matrela zimeleta chakula. Sasa kwa hiyo harakati vile tulikuwa tumekaa hivyo, kijana mwenyewe akakuja kukuja hivi na alikuwa Bahati. Sasa vile alipanda tu jukwaa pap, roho yangu vile ilimuona tu nikastuka. Nifanya titi, yani kile kitu umepoteza kitu yako na umeipata. Yani roho yangu ikastuka, nikasema kwa nywele ikasimama kwa kichwa. Shida ni nini? Kumwangalia na sauti ikanikujia ikaniambia huyo ndio mtoto wako ulipeleka chitu na ukakataa kupea. Nikasema eh. Nikanyamaza. Sasa hiyo kitu ikawa inanisumbua vile tulipewa chakula, tukakuja tukafika kwa nyumba.
Ma'am, unamaanisha Bahati ni mtoto wako?
Sasa vile ikikuja roho ikaniambia hiyo ni mtoto wako ipeleka children.
Yes, ni mtoto wako.
Sasa vile nimpeleka akiwa mdogo, siwezi nikakumkumbuka. Tukijua mtoto sana kwanga na akiendelea akipatisha, lakini nilikuwa namfikiria. Hata nikikaa siwezi ambia mtu, lakini nakaanga nikijua kuna mtoto nilimpeleka nje. Sasa ikwanga tu ni siri yangu tu peke yake.
Oh.
Najua niko na mtoto nimeshampeleka. Sasa hiyo roho ikastuka hivyo, nikakuja nikafika kwa nyumba. Na wakati huo nilikuwa napenda sana kuomba Mungu. Nikapiga magoti nikaomba, nikasema Mungu, nimeona huyu mtoto lakini roho inanisumbua. Tu mtoto ni wangu. Na sasa nimpeleka mdogo, siwezi nikamkumbuka.